Mambo vipi na mzee wa Utopolo ana furaha ya sare. Ndio kwa mara ya kwanza nakuona una furaha ya sare. Mambo vipi?
Safi kabisa kaka.
Umefurahi?
Lazima nifurahi kaka kwa sababu kwanza mimi kama mgeni katika uwanja huu, ingawa nishawahi kuja kucheza mara kibao na Tanzania, swali langu ambalo nilikuwa nakuja kumuuliza mtoto wa Mudi kwamba umetuleta hapo, nasema unakuja kuchukua pointi tatu muhimu, lakini kumbuka mwenye uwanja huu ambao ni JKT Tanzania hajawahi kuchukua pointi tatu mbele ya Yanga, uwanja wake wenyewe kwake wenyewe.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha? Nyinyi mlikuja na mbinu gani ya kushinda au kutoa sare? Maana unaona kuna furaha sana isiyo kifani.
Mimi nilikuja kwa ajili ya kushinda, lakini mtoto wa Mudi alikuwa na energy ya kuweza kushinda zaidi mwenyeji katika mchezo huu. Kwanza amepata mzuko Zanzibar, kwa hiyo alikuwa na matumaini kama kuja kufanya mwendelezo tu, kwa sababu mechi kule Zanzibar tumecheza Jumatano, tumekaa siku tatu kuja kwenye mchezo mwingine. Na mimi nilikuwa nakuja kumuuliza kwamba katika uwanja huu hivi unaweza kuchukua pointi tatu ukiwa wewe mpangaji katika nyumba hii, mwenyeji katika uwanja huu ambao ni JKT Tanzania, unamshindaga kuchukua pointi tatu mbele ya Yanga.
Dakika 10 za mwanzo Simba Sport Club walifanikiwa kuongoza mchezo kwa bao 2 kwa 0. Pengine safu ya ulinzi ya Africans ilikuwa imefeli wapi?
Kwanza kwenye dakika kama ya 5 hivi watoto wa Mudi alikuwa anaongoza chuma mbili na uchocho dakika 6, na sisi kwenye dakika 7, 8, 9 walikuwa wanaongoza chuma mbili. Tulipokuja kubaini ule uchochoro kumbe alikuwa kwa Israeli Mwenda, na tukaona kumbe huu uchochoro Mwenda, ngoja tuingize mwana Kwasi. Na ni kweli alivyoingia Yao Yao Kwasi, watoto wa Mudi akaa pandi tena. Muda wote tulikuwa na kabia katikati ya uwanja tunarudisha kwao, na ndio maana ukiangalia chuma zote mbili zilikuja kurudi bado Yao Yao Kwasi. Yule ni mwanajeshi kaka, yule ni mjeda, yule ukisikia jeshi ni jeshi kweli kweli. Kwa hiyo watoto wa Mudi siku ya leo walimuonea sana Israeli Mwenda, kujua kwamba kuna jeshi lipo nje. Unajua mgambo anavyochemka, jeshi linaingia kazi. Kwa watoto wa Mudi hawa waambieni hivi kwamba waenda akacheza nakochezaga ndani ya dakika 10 11 anaongoza chuma mbili, wanaume wanafuta chuma zote mbili.
Pacome amechachuka sana, Pacome amechachuka sana. Amewatesa sana leo mabeki wa Simba Sport Club. Ulitegemea kuyaona haya surprise ambayo amefanya Pacome Zouzoua?
Yes. Kwanza ni mchezaji ambaye ni unprofessional. Yule jamaa mwamba, na ni kweli. Angalia kwanza alivyowaburuza watoto. Na mimi na uhakika kabisa siku ya leo kama wangemwanzisha Yao Yao mapema, na kama unavyomuona Yao nani Pacome alivyokuwa anachachafya, hawa watoto wa Mudi hata hizo chuma mbili wasingezipata hata kidogo. Sema sasa walibaini chochoro huko kwa yana kwa Israeli Mwenda. Kwa hiyo Pacome ni mtu mmoja na sasa watoto wenyewe ukiwauliza wanakuambia yule jamani balaa. Na ndio maana wale wote ambao wamepaka bleach kama Pacome huwa tunawaambia wabadilishe nywele mara moja, kwa sababu yule jamaa anagusa hatia. Twende kwao. Unaona mimi wana Yanga, unaona wana Yanga. Wana Yanga, wana Yanga. Na yaokota, na yaokota. Furaha wana Yanga hizo.
Niokoteshe na mimi.
Nitakugea baadaye ya soda, usiwe na wasiwasi, usiwe na pressure. Wa Yanga watoto wa Mudi hawana. Kwa hiyo sasa tuambie mtoto wa Mudi ya leo kwamba tulikuwa tunakuja na mfumo mmoja kwamba atakaye mkanda katika mechi hii. Bwana tutaonana mechi ijayo tena. Ila ungekaa kidogo tu.
Mzee, mimi nataka tumalizie na kitu kimoja kuambia mashabiki wa Young Africans, maana bado mmewaacha mbali Simba Sport Club kwa gap la pointi 5 kama sikosei.
Kwa hiyo
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo mwingine na mna mchezo dhidi ya JKT kama sikosei?
Yaani na wanachama wote wa Yanga kwamba Yanga kwa mara nyingine bingwa, kwamba katika mchezo huu kwamba tulikuwa tunakwenda kuulizana kwamba atakaye mkanda katika mchezo huu bingwa, au ukitoa sare na we mwenyeji ukitoa sare na bingwa wa nchi, huyo watu anaye sare ambao ni bingwa wa nchi, ina maana Yanga bingwa. Kwa hiyo kwa hesabu za haraka haraka mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi katota, mpaka sasa hivi kaambulia kikombe cha muungano ambao tutashiriki ligi ya mabingwa, kwamba niwaambie wanachama na mashabiki wote kwamba no street not surrender katika michezo yote itakayofuata, kwamba huko mbele huko tunaenda tunaumuamua tu baba.
Shukrani sana.
Yanga bingwa tena.
Shukrani sana.